Mlipuko wa Beirut, watu wengi wamekufa na maelfu wamejeruhiwa. Mke amwagia mumewe asidi usoni na kumwacha kipofu milele. Ligi ya Europa kuanza tena Agosti 5, fainali Agosti 21. Habari za kutwa watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kwa lugha ya Kiswahili kutoka hapa Galaxy TV Afrika Kusini. Jina langu ni Rukia Jumbe, karibuni. Viongozi wanalaumu vifaa vya kulipuka vilivyohifadhiwa kwenye ghala kwa miaka 6. Rais Michel Aoun aligundua ilikuwa haikubaliki kwamba tani 2750 na nitrate ya amonia zilihifadhiwa bila usalama. Uchunguzi unaendelea kupata kichocheo halisi cha mlipuko. Baraza Kuu la Ulinzi la Lebanon limesema wale waliohusika watakabiliwa na adhabu kubwa inayowezekana. Hospitali imesemekana kuzidiwa na majengo mengi yameharibiwa. Rais Aoun alitangaza kipindi cha maombolezo cha siku 3 na akasema serikali itaachia lira bilioni 100 ya fedha za dharura. Maiti na uharibifu mkubwa wa kutosha kuweka bandari ya Beirut nje ya mafuriko na uharibifu huko Beirut baada ya mlipuko wa Lebanon. Kwa nini nchi hiyo iko kwenye msiba? Waziri Mkuu Hassan Diab alihitaji ni janga la, akasema wale waliohusika lazima wazingatiwe. Alizungumza juu ya ghala la hatari ambalo limekuwapo tangu mwaka 2014, lakini akasema hatakubali, lazima wafanye uchunguzi. Vyombo vya habari vya ndani vilionyesha watu wameshikwa chini ya kifusi. Shahidi alieleza milipuko kama kiziwi na video ilionyesha magari yaliyoharibika na majengo yaliyoharibiwa na mlipuko. Majengo yote yameanguka na tembea kwa glasi na uchafu kila mahali gizani. Mlipuko huo ulisikika umbali wa kilomita 240 kwenye kisiwa cha Kupro katika mashariki ya Mediterania. Mlipuko huo unakuja wakati wa nyeti wa Lebanon na shida ya kiuchumi inayotawala mgawanyiko wa zamani. Mvutano pia uko mbele kwa uamuzi wa Ijumaa katika kesi ya mauaji ya waziri wa zamani Rafiki Hariri mnamo 2005. Tupate taarifa zaidi.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا أكبر الله أكبر.
Kadhaa ya wateule wa miaka 2020 wa Emmys wamedhaminishwa vichwa vyao vya kwanza. Miongoni mwao ni mwigizaji wa Kenya na mshindi wa Oscar Lupita Nyong'o Buya ambaye ameteuliwa kwa sifa yake huko Serengeti. Mwigizaji mtumwa wa miaka 12 ameteuliwa pamoja na nyota ulimwenguni Kareem Abdul, Chiwetel Ejiofor, Angela Bassett na David Attenborough katika jamii bora ya msimulizi. Wateule toleo hili la 72 la Emmys walifunuliwa wiki hii kupitia mkondo moja kwa moja. Emmys ambao ni sawa na televisheni ya Oscar itafanyika mnamo Septemba 20 na itakuwa onyesho la kwanza la tuzo kubwa huko Hollywood tangu mzozo wa corona ulipoanza mwaka jana. Lupita kuwa mwanamke wa kwanza wa Kiafrika kusimulia hati ya Go ugunduzi. Wanasheria walifuata hadithi za kufurahisha na zenye kutisha na wanyamapori wanaoishi ndani ya hifadhi kubwa ya kitaifa ya Tanzania. Mshindi wa Oscar alielezea mfululizo wa sehemu 6 zilizotengenezwa na waigizaji wa filamu Amy Simon, Fala na John Donna, ambaye pia alielezea onyesho baada ya kutembelea safari nyingi wakati wote wa maisha yake. Lupita alisema alishangazwa sana na ukuu wa tambarare za Afrika ambazo hazijafikiwa, walakini yalikuwa sawa ya kawaida ya wanyama wengi katika Serengeti walioshiriki na wanadamu, na vile wakati wa kuigiza ambao ulijaza maisha yao ya kila siku, ambayo ilimfanya ahisi kushikamana zaidi na nchi yake na wenyeji wote. Tuendelee na taarifa ya habari. Wakati agizo la kukaa nyumbani hapo awali lilotolewa mnamo Machi, biashara nyingi ililazimika kujifunza kujadili pamoja na migahawa kufanya uporaji wa upande, sio tu kwa mkahawa wako wa ndani, lakini hata kwa maduka. Katika Galeale Galleria, hata migahawa ambayo haijawahi kufanya hivyo hapo awali ilianza kufanya, ilikuwa karibu kama mtindo mpya wa biashara. Na sasa Wanarekebisha tena ingiza ndani maegesho ya kuegesha ya ndani. Habari za ndani kutoka California Kusini, mfadhili wa demokrasia Ed Buck alishtaki na kusema badala ya mmiliki wa mkahawa wa maarufu wa Redland kufa na COVID-19. Ndugu anashirikiana na uchunguzi wa kupoteza dada na uzoefu tofauti wa kula, lakini ni mmoja ambao Galleria inasema ni kusaidia kuweka wafanyakazi wengine waajiriwa migahawa ikishiriki katika hili. Wengine ambao wamekuwa hapa kwa miongo kadhaa bado wanaweza kupata biashara na kwamba wanasema ni muhimu sana juu ya hii, vinginevyo lazima tufunge kabisa. Anasema Steven Sayers, meneja mkuu wa Glendale Galleria, migahawa inapoteza biashara ambayo kawaida hutegemea matembezi, sehemu ndogo ya biashara ya migahawa mingi. Alisema wazo hilo lilianza na kukaa nje kwenye ukumbi nje ya kolti ya chakula kwenye duka. Usimamizi unasema wakati inaonekana meza hizo zimejaa mara nyingi zaidi kuliko sivyo. Wahitaji kupanuka kusonga kila kitu kwenye karakana ya maegesho na wakati janga bado linaendelea. Tupate taarifa zaidi.
With the shopping center closed and no way for restaurants to serve customers in the food court, the upscale Glendale Galleria Mall near Los Angeles came up with a solution: parking lot dining. General Manager of the Glendale Galleria, Steven Sayers.
I mean, I never thought I'd be putting seating in a parking garage, that's for sure. We do have some work to make it a little bit better, I'm sure, but the reaction has been overwhelmingly positive.
After collecting their packaged food order from a designated pickup area outside of the mall, diners can then take their food to tables set up in the parking lot, which is still open to vehicles, or a separate outdoor patio area to eat. Norma and Robert Talamentes had been craving their favorite Middle Eastern cuisine from Massis Kebab, and after hearing about the parking lot dining area on the radio, they drove from their home in the San Fernando Valley to satisfy their craving and support the local business.
It's LA. It's surrounded by cars every day, everywhere. So, I mean, it's no big deal.
Others were a little less excited about the idea.
Oh, it feels weird because it feels like, oh, we're eating in a parking lot and it doesn't feel like a restaurant.
Sayers said the parking lot dining area provides a little bit of normality for the mall's regular visitors.
It's for people, I think we're all human beings and sometimes we're creatures of habit. And there are certainly people that their regular routine is to come to the mall at a certain time with friends, enjoy the meal. And that's what this space is for. It's for those people that enjoyed coming here and still want to keep some semblance of their normal life going.
Dubai, nyuso zao zilikuwa na sura ya uchovu na zilifunikwa sehemu na vifaa vya kinga wakati zilifanya bidii kuhakikisha usalama wa watu wakati wa janga la COVID-19. Lakini sura za tabasamu za mashujaa wa UAE za COVID-19 sasa zimepamba ukuta umaarufu uliowekwa kwa Wizara ya Afya na Kinga MOHAP. Imepamba uso wa jengo lake na picha za wafanyakazi wa mstari wa mbele ambao walijitolea usalama wao katika vita dhidi ya ugonjwa. Huduma hiyo ilitoa video ya jumba ambalo linaonyesha mamia ya picha za mabingwa kutoka safu ya kwanza na utetezi juu ya picha. Iliongezwa na mfanyakazi wa huduma ya afya wa kike katika kitasa, asante kwa wafanyakazi wetu wa mstari wa mbele. Ujumbe katika lugha ya Kiarabu unasomeka kwenye facade. Jengo la Wizara ya Afya na Kinga limepambwa na picha za mabingwa wetu kutoka safu ya kwanza ya ulinzi ni sehemu ya mpango wetu. Wathamini juhudi zinazofanywa na watu hawa katika usalama wetu na kujitolea kwao, ambao itabaki mioyo mwetu kila wakati. Twiti inayowekwa na wizara hiyo jana ikisomwa mnamo Jumatatu, UAE inashirika mafuriko makubwa kwa nchi katika mapigano yao dhidi ya janga la COVID-19, na wizara ikirekodi idadi ndogo zaidi ya kesi za kila siku tangu Aprili. Kesi chanya 164 ziliripotiwa Jumatatu. Isitoshe, hakuna vifo kutoka kwa virusi vya korona viliripotiwa nchini kwa siku 4 mfululizo hadi jana Jumanne. Tunaendelea na taarifa habari. Lakini kabla ya kuendelea, tupate mapumziko mafupi kabla ya kuendelea na habari.
Join me, Mpumi Mpama, on Inside Out on Galaxy. This is a show that helps individuals on how to deal with serious matters from the inside out. This is to help remedy the effects that depression seem to have in our homes, relationships, individuals, and even our communities at large. We will look at some of the devastating effects that depression has on media personalities, prominent people, and our own brothers and sisters. Some of our loved celebrities and musicians having had to go through depression and fought a losing battle. How can this be prevented and minimized? And what causes this? From the inside out.
The day will come when these measures are no longer needed. Until then, however, we must ensure that all our people receive adequate support. We look ahead to a better future. I have faith in the strength and the resilience of ordinary South Africans who have proven time and time again throughout our history that they can rise to any challenge that is presented to our country. We shall recover. We shall overcome.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi na tuendelee na taarifa habari. Baadhi ya maafisa 45 wa polisi waliripotiwa kujeruhiwa Berlin wakati walijaribu kuvunja mkusanyiko mkubwa wa watu wanaonyesha dhidi ya vikwazo vya virusi vya korona, ikiwa ni pamoja na mahitaji ya kinyago cha uso. Watumishi watatu walikuwa wakitibiwa hospitalini, polisi wa Berlin alisema katika taarifa za watu 130 walikamatwa kwa makosa ikiwa ni pamoja na kupinga kukamatwa, uvunjaji wa amani na matumizi ya alama zisizo na katiba. Maandamano ya Jumamosi kupitia mitaa ya mji mkuu wa Jerumani yaliendelea licha ya mwiba mpya katika kesi ya nyumbani na onyo kwamba Ulaya inakabiliwa na wimbi la pili, polisi walisema. Walitumia maafisa 1100 kufuatilia mkutano huo na baadaye kugawa umati wa watu 20,000 ambao ulikosolewa sana kwa kutovaa maski au kuangalia kujiweka mbali kwa jamii. Meya wa Berlin Michael Müller aliwakosoa vikali waandamanaji akisema hawakufikia ukweli, hivyo kuhatarisha afya ya watu wengine. Aliongeza kuwa hapakuwa na chanjo au tiba bora bado na kwamba janga hilo halijaisha. Tupate taarifa zaidi.
Freedom, thousands gathered in Berlin to denounce anti-virus restrictions imposed by the government. With few masks in sight, a dense crowd of around 15,000 people marched to the Brandenburg Gate. Many attending say the government is violating their rights. In addition to ordinary people upset over what they see as government overreach, the crowd contained a mix from the far right, as well as conspiracy theorists who believe the coronavirus pandemic is a hoax. Berlin's police force says it's launched legal action against the protest organizers for failing to respect social distancing and hygiene regulations. A smaller group calling themselves Grandmothers Against the Extreme Right held a counter-demonstration. The rally comes as the government warns against an uptick in new infections.
Escape 2 Kisiwa Rhythm Plus Waves, tamasha la BPM, tamasha la Malta na Mikasa zote zimekataliwa. Taarifa kutoka kwa kila tamasha linasema wote wamesikitishwa kutokuwa mbele baada ya kufanya uamuzi na mamlaka ya utalii Malta. Wamiliki wa tiketi wengi ambao walikuwa wakitokea Uingereza watapata fidia kamili. Malta alikuwa anatarajiwa kuwa sikukuu ya sherehe ya 2020. Na vilabu vingi huko Mallorca na Ibiza vilifungwa na sherehe huko Uingereza zilifutwa.
Mchezo huo ulikuwa umejaa wasanii wa Uingereza kama Chas na Hali, AJ Tracey na Fatboy Slim na media zao za kijamii zikilenga watu nchini Uingereza na habari juu ya bei ya ndege. Lakini sherehe hizo haziwezi kuchukua kwa njia salama. Zinasema mtu yote ambaye alikuwa akipanga kwenda atalazimika kuongea na mtoaji wao wa kusafiri na malazi juu ya ndege zao wa uhifadhi wa hoteli. Hatari wakati tulijua Barnabe ambaye alikuwa tiketi za Rhythm na Waves. Tulikuwa nao nyuma ya akili zetu kwamba inaweza kufutwa wakati wowote, lakini tunataka kupata sikukuu katika mwaka huu ambayo inaonekana haiwezekani sasa. Barnabe anasema anapoteza pauni 140 inayotumia kwenye ndege, lakini alikuwa hajaweka hoteli. Rasimu ya kimiliki ya Barnabe, Ewan Canon Young, ambaye ana miaka 20 anaishi kisiwa hicho, anasema kulikuwa na hakika mchanganyiko kuhusu watalii wanaotembelea Malta kwenda kwenye sherehe. Hakukuwa na kizuizi kibaya sana kwa sababu sisi na kisiwa hatujapata watu wengi wanaokuja, aliambia Galaxy TV wiki iliyopita. Tulikuwa na kizuizi kwa mwezi mmoja na tulikuwa na wiki na wiki za kesi za sifuri, ndio sababu waliamua kufungua sherehe tena. Anasema kuwa tukio la hivi karibuni lilisababisha mchepuko katika kesi mpya. Tunaendelea na taarifa ya habari.
My child passed on in 2013, May, and after we had buried him, my wife told me that she had been advised that we need to have another kid so that she will heal from the incident, from the loss. But at that point, I told her that we cannot do that, not because it was a bad decision, but because I felt that there is someone who's trying to intrude into our personal life. So as I was sleeping, few minutes later, she poured a solution on my face.
Wigo aliamka hafla kwa sababu mwanzo alifikiria ilikuwa ndoto ya kutisha tu, lakini uchungu ambao uliambatana naye ulikuwa mkali zaidi. Aligundua kuwa haikuwa ndoto lakini kweli. Akiwa na shida aligundua kuwa chanzo cha maumivu hayo ni tindikali, na mada hiyo ilikuwa mke wake Matakaya alikuwa afisa wa polisi anayehudumia katika chuo cha polisi katika kaunti ya Kisii nchini Kenya, wakati tukio hilo lilitokea asubuhi ya Septemba 21, 2013. Alipomiminiwa asidi alijaribu kila kitu kupata maji ili kujituliza, lakini mke wake akamiminia sakafuni. Kulikuwa na waya zilizo wazi, alifafanua. Ilikuwa na kama ilikuwa na nia kuhakikisha kuwa nimemalizika na umeme. Alipiga kelele hadi majirani zake walipomjibu kilio chake, na wale ambao waliambukiza hospitali. Kwa bahati mbaya, asidi ilikuwa imekata ngozi yake kwenye uso wa kisa kikubwa. Dan Mataka kuna wakati alitaka kutoa maisha yake, matibabu na upasuaji ulipopelekwa katika hospitali ya Kisii. Alipewa msaada wa kwanza na baadaye kutibiwa, lakini madaktari hawakuweza kumtibu zaidi. Alipewa msaada wa kwanza, uso wake ukaoshwa, na wakati huo alikuwa na uwezo wa kuona. Ingawa maumivu yalikuwa mengi kwa mwili wake, wauguzi walijaribu kumpa painkillers. Dani anakumbuka siku mbili baadaye alihamishwa hospitali ya Kakamega ambapo alikaa kwa siku mbili na baadaye akahamishwa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Dani anasema kuwa akiwa katika hospitali ya kwanza, baada ya muda alikuwa kipofu kabisa. Tunaendelea na taarifa ya habari. Fainali ya robo fainali ya ligi ya Europa ya UEFA ya mwaka 2019 na mwaka 2020 nusu fainali na fadhali itachezwa. Mashindano moja kwa moja ya kuzunguka mji minne ya Ujerumani mnamo Agosti: Cologne, Duisburg, Gelsenkirchen. Ufungaji huu wote itakuwa ratiba za mguu mmoja. Uamuzi unasubiri ikiwa mzunguko wa miguu 16 ya pili utafanyika kwenye uwanja wa timu ya nyumbani au Ujerumani, ufungaji ambao mkuu wa kwanza uliamrisha pia.
Yani Inter vs Getafe na Sevilla vs Roma utachezwa kama mguu mmoja kwenye ukumbi uliothibitishwa. Ligi ya Europa 2019 na 2020 imekwama tangu Alhamis 12 Machi kutokana na kuzuka kwa COVID-19. Ratiba inarekebishwa na kumaliza mashindano ya msimu huu. Ilithibitishwa kufuatia mkutano wa kamati ya utendaji wa UEFA Jumatano. Ratiba ya Europa ya 2019 na 2020. Fainali bora nchini Ujerumani ni 5 Agosti. Duru robo fainali Cologne Düsseldorf Gelsenkirchen 16 Agosti. Semi fainali itarushwa moja kwa moja saa 4 kamili usiku kwa king'amuzi cha Star Times pekee. Kabla hatujamaliza taarifa hii ya habari, huu hapa tena ni muktasari wake. Kwa Buret, wakuu wengi Na kufikia hapa ndo mwisho wa taarifa hii ya habari. Tujiunge nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Asanteni na jioni njema.